Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na moja kwa moja tuelekee huko nchini Uturuki ambapo rais wa taifa hilo Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba kinachofanyika Gaza ni ukatili, kinachofanyika Gaza ni aibu kubwa kwa ulimwengu. Katika ukanda wa Gaza hii ni fedheha ya kimataifa, anasema rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ameelezea ukatili katika ukanda wa Gaza kwamba ni fedheha ya kimataifa ambayo Ankara haitapuuza. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Anadolu ambalo limeripoti juu ya kilichozungumzwa na rais huyu wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Kinachotokea Gaza leo ni mauaji ya halaiki kwa maana halisi. Watu wasiokuwa na hatia, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wanakuwa wahanga wa mauaji haya ya kikatili. Mabomu yanamiminika kwenye kila upande. Mabomu yanaonekana katika ardhi yenye watu zaidi ya milioni 2 ambao hawana hatia. Watoto na wanawake wanauawa. Wakati huu asilimia 70 ni watoto na wanawake ndio wanaokufa zaidi kuliko hata wale ambao wanatafutwa, Erdogan alisema. Erdogan anasema kwamba tunashuhudia sura ya aibu katika historia ya dunia, aliwaambia waandishi wa habari aliporejelea kutoka Budapest ambako alishiriki katika mkutano wa Jumuiya ya Sera ya Ulaya mnamo Novemba 7. Erdogan amesisitiza kuwa Uturuki itaendelea kufichua ukatili wa Israel, ukiukwaji wake wa haki za binadamu na sheria za kimataifa. Hata kama dunia nzima itapuuza mauaji ya Gaza na vilio vya kina mama na watoto wao wachanga, tutakumbuka na kusimulia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na utawala wake watalazimika kulipa kwa kile walichokifanya, Erdogan alielezea zaidi, akizungumza kwa hisia kali kutokana na kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, katika ripoti ya Umoja wa Mataifa, asilimia 70 ya waliouawa ni wanawake pamoja na watoto. Umoja wa Mataifa unasema takribani asilimia 70 ya waliouawa katika vita vya Gaza ni wanawake na watoto, huku kukiwa na ishara za wazi za uvunjaji wa sheria za kimataifa za kuwalinda raia katika maeneo ya migogoro. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema ilikuwa imeweza kuthibitisha vifo 8119 kati ya zaidi ya watu 34,500 waliouawa ndani ya kipindi cha miezi 6 ya mwanzo wa vita ambavyo kwa sasa vinaingia mwezi wake wa 13, na kugundua kuwa takribani asilimia 70 ya waliouawa walikuwa ni wanawake na watoto. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya kwenye ukanda wa Gaza ambao uko chini ya kundi la Hamas, kufikia mwanzo wa mwezi Novemba mwaka 2024, waliokwisha kuuawa walikuwa wanapindukia 43,000. Ripoti yenye kurasa 32 iliyosambazwa na Umoja wa Mataifa ilionyesha kuwepo kwa uvunjwaji wa kimfumo wa misingi mikuu ya sheria ya kimataifa. Ni jambo la lazima kufanya uchunguzi wa kina kwa tuhuma nzito za uvunjaji wa sheria za kimataifa kupitia vyombo vya kuheshimika vya kisheria. Kwa sasa taarifa na ushahidi wote vinapaswa kukusanywa na kuhifadhiwa, alisema mkuu wa Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa Volker Turk. Kwa mujibu wa uchunguzi huo wa Umoja wa Mataifa, raia mwenye umri mdogo kabisa kuuawa na mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza ni mtoto wa kiume mwenye umri wa siku moja, na mwenye umri mkubwa kabisa alikuwa bibi wa umri wa miaka 97. Kwa ujumla watoto ni asilimia 44 ya wahanga wa mauaji hayo, ambapo wale wenye umri wa kati ya miaka 5 na 9 wakiwa wengi zaidi, wakifuatiwa na wenye umri wa miaka 10 hadi 14, kisha wenye umri wa juu zaidi ya hapo na hata wale wa chini ya miaka 4. Matokeo ya uchunguzi huu yanaakisi mjengeko wa kiumri na wakazi wa ukanda huo na pia kushindwa kwa makusudi kuchukua hatua za madhara kuepuka vifo vya raia wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, ripoti hiyo ilionyesha pia kwamba katika asilimia 88 ya vifo, watu watano ama zaidi waliuawa kwenye shambulizi moja, ikiashiria matumizi ya silaha za jeshi la Israel zenye athari kwa eneo kubwa zaidi, ingawa kwenye baadhi ya matukio inawezekana kwamba walipoteza maisha kutokana na makosa ya makombora ya wanamgambo wa Kipalestina. Hakukuwa na tamko la haraka kutoka Israel ambayo imekuwa ikisema kuwa inachukua hadhari kubwa sana kuepuka kuwadhuru raia kwenye vita vyake dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel linadai kuwa wastani raia mmoja ameuawa kwa kila siku. Wastani wa raia mmoja ameuawa kwa kila mpiganaji mmoja wa kundi hilo, akiwalaumu Hamas inayodaiwa kutumia maeneo na miundombinu ya kiraia, madai yanayokanushwa vikali na kundi hilo la Hamas. Hata hivyo, Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba Netanyahu anafanya mauaji ya kutisha, lakini pia Netanyahu anapaswa kukabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Hata hivyo, wakati huu Afrika ya Kusini imepeleka kesi katika mahakama ya ICC ambapo bado haijaanza kusikilizwa, lakini hakuonekani dalili kwamba Bwana Netanyahu atakuwa katika mashtaka hayo. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu vita vya Gaza vianze, lakini wakati huu mauaji yamekuwa ni kwa raia wasiokuwa na hatia kuliko hata wale wanaopigana. Basi mtazamaji, na pia una fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.